Uweze kuwa moja kati ya wafuatiliaji wetu na upate mkasa mzima wa hiki ambacho kinapata kutokea. Kama ambavyo nimekuambia mwanzo, tuliokuwa naye hapa mbele ni dada yetu ambaye anafahamika kwa jina la Zena. Mkasa ambaye anakwenda kusimulia ni ule ambao unamuhusu mama yake mkwe ambaye alikuwa ni mwanga, ameweza kuwaroga familia yake yeye pamoja na dada yake. Dada yake ambaye alikuwa ni mjamzito amelogwa, lakini mambo amekuwa mengi na kubwa kuliko ni lile ambalo limetokea kwa dada yake mara baada ya kuweza kuona mambo kama yale ya kulogana yanaendelea, amekwenda kufanya vurugu pale. Katika kufanya vurugu kule, huyu bidada hakuwepo, na huyu ndo ambaye anashinda mara nyingi na dada yake Latifa. Tunataka tuanze kujua hapo hapo, wakati Latifa anakwenda kufanya vurugu zile, wewe hukuwepo, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimetoka.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kwenye mishemishe zangu Buguruni, nilikuwa nimepeleka vijola. Si unanielewa?
Yes.
Sasa mimi nimeenda narudi.
Mm.
Si unajua tena mambo ya wanawake, umbea kawaida.
Mm. Kawaida hiyo. Mm.
Dada moja kanitonya, mdogo wako huko kaenda karibu.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Mimi namkuta Latifa ndani.
Mm. Mm.
Namwambia vipi? Afu unaumwa hujaniaga, mbona nimesikia hiki na hiki?
Mm. Mm.
Akaniambiaje? Kweli mimi mdogo wangu nimeenda.
Mm.
Nimeona uvumilivu umefanya nini? Umenishinda.
Umenishinda.
Nimeamua tu nijitoe ufahamu, mimi nimeenda huko kweli nimeharibu. Kawa chamba vizuri sana.
Mm. Mm.
Kawa zalilisha. Kuanzia huyo Batuli, huyo mama mkwe wake, ndio hizo, ndio hivyo.
Mm. Okay. According to mama mkwe anasema kwamba Batuli alikuwa akileta chakula akimletea mama. Sijui ni mdogo wako sijui ni dada yako Latifa. Kila akiwa kikipikwa anamletea. Wewe unajua kabisa ndugu yako ni mgonjwa. Ina maana wewe ulikuwa na uvivu kiasi gani unashindwa kumwandalia chakula ndugu yako mpaka usubiri chakula kitoke ukweni, mpaka unasababisha amelogwa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, unasikia?
Mm.
Kwanza unavyoniona hivi unahisi mimi nashindwa kumpikia Latifa chakula?
Ushindwi ila tu uliamua labda.
Sishindwe.
Mm.
Yule mama anatumia hizo njia asionekane kama yeye ni mbaya, aonekane kama vile anajali.
Mm. Mm. Ya.
Na kwa taarifa yake fupi, hicho chakula chake alichokuwa anamtuma sijui huyo Batuli, mimi kwangu nilikuwa naona tope, kilikuwa kinamwagwa.
Mm. Mm. Unamwaga.
Nilikuwa nakimwaga. Kwa sababu gani? Yule ni mtu mbaya.
Mm.
Kile chakula mimi nitajua kimewekwa nini?
Kweli kabisa.
Yeye anakuja ananiletea mimi bwabwa na nyama, ndugu yangu nishampikia ubwabwa wa samaki.
Mm. Oh.
Yaani anavyoleta kile chakula, sio nielewa.
Sawa. Yeah, nakuelewa.
Yaani kama vile aonekane mama mkwe, anamjali sui mkwe wake, hata mwanae Alex atakapotoka huko ajue kabisa kwamba mama alikuwa anapeleka chakula kwa mke wangu.
Mm. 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 Okay.
Mimi sishindwi kumpikia ndugu yangu chakula.
Mm.
Nahangaika, napambana, na ndio maana niko naye hapa.
Okay. Nakuelewa vizuri sana.
Ehe.
Okay. Haya mahusiano ya Latifa ndugu yako pamoja na shemeji yako Alex yalianza lini? Yalianzaanzaje? Na unavyoyaona yapoje? Kuna ugomvi huko ndani labda ndio unasababisha waanze kulogana au kuna kipi hapo?
Nikwambie kitu, mimi sitaki kuongelea mahusiano ya Latifa na Alex.
Mm.
Sijui unanielewa, kwa sababu hayo ni mambo ya hao wawili.
Mm. Mm. Mm.
Ila mimi ninachojua, tumekula ubwabwa, Latifa na Alex ni mtu na mme wake, na hawana amani, hawana shida yoyote.
Mm. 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 Mm.
Sema hizi longolongo, mambo haya yamekuwa mengi hivi kwa sababu Alex kasafiri na Alex anaenda nchi za nje.
Mm. Yeah, okay.
Sijui unanielewa vizuri?
Mm. Mm, nakuelewa.
Ehe. Labda kwanza mimi sioni kama wana ugomvi.
Yes. Kwa nini?
Hawana ugomvi Alex na mke wake, hawana ugomvi.
Okay, na haya ambayo yanaendelea kutokea ya mamake na Alex kushutumiwa kama yeye ndo anamloga mke wake na Alex Latifa, na ugomvi ambao umekwisha kutokea na mengine mengi, sijui mailizi, sijui mapakapaka hayo ambayo yanatumwa kwenu kwa ajili ya kuangamiza familia.
Tena ni mengi mno.
Alex anajua.
Naomba nikwambie kitu, sawa?
Mm.
Narudia.
Mm.
Alex amesafiri.
Mm. Mm.
Haya mambo yalikuwa hayapo.
Yalikuwa hayapo.
Yalikuwa hayapo. Na kama alikuwepo, basi alikuwa madogo madogo, afu tunajua nyinyi watoto wa kiume huwa mnapuuza, mnapotezea.
Mm. Mm. Tunapotezea tu sisi. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Na kwanza hata Alex akirudi hapa, yule mama mtu mzima yule ndo atakayefanya ndoa ya Latifa na Alex ifanye nini?
Mm. Mm.
Iende tofauti.
Mm.
Kwa sababu najua anamsubiri kwa hamu sana mwana, na mimi namsubiri kwa hamu sana shemeji yangu. Sio, unanielewa vizuri eh?
Mm. Yes.
Lakini mimi kwa jinsi ninavyomfahamu shemeji yangu, yule mama bwana atajipanga upya kwa maelezo.
Mm.
Anampenda ndugu yangu.
Na tunaambiwa Latifa ni mjamzito, na tunajua katika ujauzito lazima itafika muda tu atatakiwa kwenda kupata kile alichokipanda kwa muda wote wa miezi hiyo 9. Wakati anakwenda kukipata kile amekipanda kwa muda wote wa miezi 9, mmejipanga kuambia wazazi wenu, akina mama Batuli, au hamtowaambia?
Nikwambie kitu kaka, mimba huwa haijifichi. Hilo la kwanza. Sasa mi hapa mi nachanganyikiwa, ujue usinione hivyo, ujue mi nimechanganyikiwa, nimevurugwa.
Umechanganyikiwaje tena?
Hivi wewe mtu kama bado anaendelea kumloga, hiyo mimba itafika huko?
Itafika tu.
Itafika hiyo mimba, na hata kama mimba ndugu yangu ikitokea imetokea shida. Hey.
Utafanyaje yani?
Sitaki kusema.
Utawezaje kuwafanya wale watu?
Sitaki kusema chochote. Itafahamika. Wenyewe si wanga itafahamika.
Itafahamika jana ilikuwa zamu yao.
Itafahamika. Mimba tu ya Latifa iharibike, wewe endelee kumloga hivyo hivyo, waendelee kumchezea hivyo hivyo, wakati wa Latifa ana kiumbe chao tumboni. Itafahamika.
Hebu tugusie kidogo tu, utafanyaje?
Jamani. Bana, yeye niache bana.
Unaweza kupigana na wanga?
Wewe kama unataka kutikisa kiberiti, hiki kimejaa njiti, umesikia? Hiki kimejaa, niko fulu.
Akitikisiki.
Na yule mama ananijua vizuri.
Okay.
Kamuulize kama na namba zake, mpigie.
Okay, tunapoelekea mwishoni sasa hivi tumeambiwa kuna mtu mjomba ambaye ndio aling'amua haya ambayo yameweza kufanyika hapa. Huyu mjomba wenu vipi, ni mganga au mchawi wa kawaida tu? Maana samahani kwa hilo swali lakini.
Mimi mjomba wangu sio mganga, wala mjomba wangu mimi sio mchawi, sio unanielewa. Mjomba wangu kaamua kumsaidia mwanaye ambaye ndo Latifa, sio unanielewa eh? Amejaribu kuhangaika hangaika, ndo kila anapoenda anaambiwa mama mkwe. Kila anapoenda anaambiwa mama mkwe na ule Batuli. Sasa lisemwalo kaka lipo.
Kwa hiyo anakoenda na maana kwa waganga hiyo issue kama hizo.
Sasa kumbe we mtu unaenda naye hospitali vitu havieleweki. Unaenda naye Muhimbili mambo ndo yale yale. Unaenda naye Amana ndo usiseme. Kumbe tutakosa kuangalia upande wa pili hata kama ungekuwa wewe.
Kila Latifa naye nasikia bwana haya mambo anayo, sio nasikia mimi mwenyewe nishawahi kuona
Yapi? Yapi? Mambo hayo yapi? Yapi ambayo anayo yapi?
kichauchau, kwa sababu alishawahi kutoka kwa mama mkwe wake huko ambaye mchawi kweli kweli.
Ulimuona? Bwana wewe, hizo porojo tu, hayo maneno tu. Hayo maneno tu. Hata kwenye sabuni yapo, ukifulia tu ukitumia yanafutika.
Ase, hii bwana nimeipata mpya bwana. Mimi nimezoea maneno hata kwenye kanga yapo, kumbe hata kwenye sabuni yapo, ukifulia
Hata au ukiogea maneno yanafutika.
yanafutika. Okay, sawa. Hebu zungumza neno moja la mwisho sasa hivi tunapoelekea mwishoni. Nachotaka uwalenge ile familia ya mkwe wako ile. Mkwe wenu yule kwa kina Batuli, uwalenge kama una jambo la kuambia la busara, waambie bwana.
Nikwambie kitu, mimi naomba kuambia kitu. Mapenzi ya wawili huwa hayaingii. Kwa sababu yule mama kinachomfanya amchezee ndugu yangu hivi mimi hata sikielewi. Labda hataki mwanae awe na ndugu yangu, kisa tu kaachika sio kwenye ndoa nyingine. Haya ni mapenzi ya watu wawili. Kitu kingine ajue kwamba Latifa ana kichanga chake tumboni.
No, sawa sawa.
Unanielewa? Amhurumie kwa sababu Latifa atamletea mjukuu.
Okay, sawa sawa.
Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Latifa ni mke wa mtoto wake. Kwa nini ambebeshe mizigo?
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa nini ampe mateso?
Nimekuelewa sana.
Mwambie ampumzishe.
Mchane tu aache uchawi.